Asante sana. Tunamaliza fungwa, lakini mchezo niseme mchezo unamalizika tumefungwa, lakini niseme hivi batoto balijitahidi na kujitahidi. Tanzania ilituzidi sana, tena ni kwao nyumbani, wanazoea kiwanja pako na hewa klima hatuzoei. Machi ya kwanza lakini haviyaisha. Cha muhimu ni kuangalia hiyo mechi na venye tutaongezea na kukosoa, lakini leo walituzidi. Sa kuzidiwa sio kusema ngo machi ingine vinaisha. Machi ingine ni kama tunakutana mara kwanza tena. Pako niseme hivi, matatizo ni kila siku nasema, lakini havitabakia hivyo. Batoto wetu wako wanajifunza. Gisi wanacheza mechi mingi ndo gisi banaenda wanazoea. Sasa kipindi cha kwanza tatizo yao wanaanza na oga, kila siku wanaanza na oga. Sasa ni kuwasaidia, kipindi cha pili ndo kinawasaidia wakiona makosa yao. Alikuwa na matatizo yangine, sio kama alikuwa anaikaa nje kwa juu iko, alikuwa na matatizo yangine, ndio maana tulimweka acheze kipindi cha pili.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imesha salama, pamoja na mchezaji wetu mmoja kupata shida, lakini naamini sio shida kubwa sana. Lakini la pili ni wapongeze wachezaji wangu kwa kucheza vizuri, kufuata maelekezo na hatimaye kushinda. Na tatu kwa wapinzani wetu kwa namna ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kumekuwa na aina tofauti ya mchezo. Lakini kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi yetu ya kwanza. Kikubwa unapoenda kiwanjani ukiandaa timu yako unaamini utashinda. Namba ya magoli inatokea kiwanjani. Na wakati mwingine unafunga magoli kutokana na madhaifu ya mpinzani wako, ama wewe unafunga magoli kutokana na udhaifu ulioonyesha. Kwa hiyo niwapongeze washambuliaji wangu, wamefunga magoli mengi na yametuwezesha kuweka kidogo akiba nzuri ya magoli. Lakini pia tumefanya kosa jepesi kidogo likaruhusu goli kwa wapinzani wetu. Yote kwa yote mechi imemalizika. Tujaribu kujipanga kuona tunakwenda na approach gani mechi ya ugenini. Naamini kabisa kwamba njia nzuri ya kushinda mechi yetu ya pili ni kuendelea kushambulia, na naamini kwa uwezo wa washambuliaji wetu bado tunao nafasi ya kufunga goli jingine katika mechi ya pili ya marudiano. Kwa hiyo na kujiwekea katika nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele. Inawezekana ukaona ni uchovu, lakini inawezekana sio uchovu. Unajua mechi ni mechi. Kuna mchezaji anaweza kuonyesha kuchoka tangu dakika ya 5 ya mchezo. Sasa amechokaje dakika 5 wakati anafanya mazoezi kila siku? Wakati mwingine tension ya mchezo inamfanya mchezaji aonekane amechoka. Utambue hawa mabinti, hii ni mechi yao sasa ya kwanza ya mashindano ambayo wamekusudia. Kwa hiyo mwanzoni kweli tulipata tabu sana, vijana walikuwa na tempa kubwa sana ya mchezo, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda walikuwa wanarudi katika uhalisia wao. Naamini ni mechi ambayo tumejifunza mengi, lakini swala la kuchoka halikuwepo kwa sababu na ndio maana hata umeona tumefanya substitute moja tu na nje tulikuwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo kama kuna hali ya uchovu tungewatoa na kuingiza wengine. Lakini kimsingi ni kwamba mimi nasema mcheza vizuri, na kuna wakati lazima mpinzani wako atakuja juu, ndio mpira ulivyo, kama vile homa. Kuna wakati anakuja, kuna wakati anapotea, ndio mchezo mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo wamecheza vizuri na tumepata matokeo mazuri. Tumepoteza nafasi ngapi za wazi kipindi cha pili? Nyingi. Mtu mbele ya goalkeeper amepoteza. Kwa hiyo tulikuwa bado tukiendelea kutafuta nafasi za kufunga magoli na nafasi zilipatikana, lakini kwa bahati mbaya hazikuweza kutumika, aidha kwa uhodari wa goalkeeper timu pinzani ama kwa makosa ya washambuliaji wetu. Lakini kwa maana ya kutengeneza nafasi, tumepoteza nafasi nyingi za kipindi cha pili na kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia. Wachezaji wangu wanafahamu kabisa kwamba lengo ni kuwatoa Burundi ili tusonge mbele, na hatuwezi kusonga mbele bila kushinda mchezo unaofuata dhidi ya Burundi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba umemuona Fumkazi anatoka kiwanjani akiwa analia, kwa maana kwamba anafahamu amefungisha goli na anajua kwamba amechukua mzigo kwa kwenye wachezaji wenzake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sign kwamba kila mmoja anajua umuhimu wa mechi inayokuja, na tuende tukapambane kwa ajili ya kuiokoa timu yetu.